Tanzania iliungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kuondoa maskini duniani, huku ikisemekana kuwa Watanzania walio wengi wanakabiliwa na umaskini wa kifikra zaidi kwa kukosa kutambua fursa za kimaendeleo unaosababisha kuleta umaskini wa kipato. Akizungumza wakati wa hitimisho ya maadhimisho ya siku tatu mfululizo, ikiwa ni siku ya mwanamke anaishi kijijini, siku ya chakula duniani na siku ya kuondoa maskini duniani, mkuu wa wilaya ya Hanang' Joseph Mkirikiti amesema kuwa Watanzania walio wengi wanasumbuliwa na umaskini wa kifikra zaidi unaopelekea umaskini wa kipato.
Tukizungumza umaskini katika wilaya ya Hanang', kwa kweli ninasema ni aghalabu sana. Unaweza ukaenda ukakuta mtu ana nyumba labda ya nyasi, lakini mtu huyu anamiliki ng'ombe 20, 100, hata 60. Kwa hivyo tunapozungumza umaskini ni lazima tuwe na vigezo ambavyo vinapimika katika maeneo yetu. Wilaya ya Hanang' kama zilivyo wilaya chache sana katika nchi yetu, ni wilaya ambayo wananchi wake ni wakulima na wafugaji, na sisi ndio tunaolisha baadhi ya wilaya za wilaya nyingine katika mkoa wa Manyara na nje ya nchi.
Akizungumza kwa niaba ya Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, mratibu wa maadhimisho kutoka wizara hiyo Bi Silvia Siriwa amesema kuwa mwanamke akiwezeshwa kiuchumi na kuondokana na umaskini ana uwezo wa kuleta familia na kupunguza masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji.
Unapogusa mwanamke anayeishi kijijini, tunaamini yeye ndo mwenye majukumu hayo ya kuzalisha chakula. Kuzalisha chakula, yeye huyo huyo ndo anafanya shughuli za vikoba na ujasiriamali mdogo mdogo kwa ajili ya kupata kipato cha familia.